Hii hapa ni MoTown TV, Back to the History. Jina langu ni Jailan Kilonzo na leo nakurudisha katika mji wa Mombasa, moja ya majiji makubwa sana hapa nchini Kenya. Jiji hili ni la pili kwa ukubwa ukiachana na lile jiji la Nairobi. Bana, mji huu ni mkongwe sana na mji huu tunaambiwa miaka 900 Anno Domino ndo ulianza kugundulika, na viongozi wa wakati huo alikuwa ni Mwana Mkisi pamoja naye Shehe Mvita, kabla kabisa ya kuweza kuingiliwa na wageni. Mgeni wa kwanza kuweza kufika katika jiji hili la Mombasa alikuwa ni Livingstone, Dr. Livingstone ambaye aliingia mwaka 1498. Baadaye Waarabu nao walikuja wakaweza kuingia ndani ya mji huu mwaka 1668. Lakini baada ya kuondoka Waarabu, Wakenya wenye nchi yao waliweza kuipoka nchi yao na kuirudisha mikononi mwao mwaka 1963. Mji huu ukarudi mikononi mwa Wakenya. Mji huu baada ya kurudi mikononi mwa Wakenya, rais wa kwanza Jomo Kenyatta, Mungu amlaze mahali pema peponi, akaichukua nchi yake na kuwa na watu wake. Baada ya hapo ikawa ndio mji mkongwe kuwahi kutokea katika Afrika Mashariki. Mji huu bana, kama tunavyoona ni mji ambao wenye pwani nzuri yenye kuvutia, pwani ambayo iko ndani ya bahari ya Hindi. Kwa makadirio tu ya sensa inasema Mombasa ina takribani watu milioni 1.5 kwa idadi ya jiji hili linaongozwa na Gavana Hassan Joho. Hii ndo Mombasa, kama ulivyowahi kusikia Mombasa raha, na kuna raha kweli kweli. Karibu Mombasa, mji ambao una watu poa kabisa. Na hii ndo Back to the History kwa siku ya leo ndani ya mji wa Mombasa. Jina langu ni Sultan Jailan Kilonzo, MoTown TV. Usisahau kusubscribe ukaweka ile alama ya kengele, notification on.
MoTown TV, it's your right to get information.